Assalamu alaikum. Bila shaka mwazima wapendwa wakongamanaji wa BAKIZA 2021. Nami nimefurahi kuwa sehemu ya kongamano hili na nipende tu kutoa shukrani za dhati kabisa kutoka katika vilindi vya moyo wangu kwa BAKIZA, kwa Daktari Mwanahija, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, pamoja na timu yake yote kwa kunipatia nafasi ya kuja kutoa mada elekezi katika kongamano hili. Niwaombe radhi kwamba sikuweza kufika kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, lakini tumshukuru Mungu kwa pamoja kwamba tuna teknolojia kama hizi ambazo bado zinatuwezesha kuvuka vikwazo vya namna hiyo. Najua ladha haitakuwa ile ile, lakini angalau tunaweza tukakata kiu kidogo. Kwa hivyo tusonge mbele kwa namna hiyo. Basi moja kwa moja katika wasilisho langu siku ya leo. Wasilisho langu lina kichwa mwelekeo wa teknolojia za elimu katika zama za kizazi Y na kizazi Z au kizazi Z. Tuko pahala sahihi ama tushaachwa nyuma? Hili ni swali na katika wasilisho hili nitajaribu kuliuliza na kujaribu kulijibu vile vile, na nyinyi mtajaribu kulijibu pamoja nami kama tuko pahala sahihi, tuko katika behewa ama tushaachwa nyuma. Wasilisho hili litaangazia tatizo moja ambalo ninaliona katika taaluma za lugha na taaluma nyingine Afrika Mashariki. Taaluma hizi zinasuasua kukumbatia teknolojia za kisasa katika elimu. Lakini pia nitaangalia zaidi katika eneo hilo la elimu kwa ujumla, lakini nitatilia mkazo zaidi kwenye taaluma za lugha na hasa ufundishaji wa lugha ya Kiswahili. Sasa kichwa cha wasilisho langu kilikuwa kina hizi istilahi kizazi Y na kizazi Z. Hizi ni istilahi rasmi kabisa kwa wale ambao wanaziona kwa mara ya kwanza. Kwa Kiingereza zinaitwa Gen Y na Gen Z au Gen Z. Generation Y na Generation Z. Kwa hivyo ni istilahi ambazo zinatumika sana, lakini tunapozungumzia kizazi Y tunazungumzia wale watu ambao wamezaliwa miaka ya 1981 mpaka 96 hapo, ambao kwa sasa wana miaka 25 hadi 40. Na tunapozungumzia kizazi Z tunazungumzia wale ambao walizaliwa kati ya 1997 na 2012. Na hao wana umri wa miaka kati ya 9 hadi 24. Sasa hivi vizazi viwili hivi ni vizazi vya teknolojia, ni vizazi ambavyo vimezaliwa wakati wa teknolojia. Kizazi Y wakati teknolojia inapata mapinduzi makubwa na kuvumbuliwa kwa mtandao wa internet, lakini kizazi Z kikazaliwa zaidi wakati ambapo sasa mapinduzi hayo yanazidi kuwa mapinduzi zaidi, kupinduliwa na kufanywa bora zaidi. Kwa hivyo ni vizazi ambavyo kiukweli kabisa ni vizazi vya kiteknolojia. Sasa hivyo ndivyo vizazi, enzi hizi za watu hao wa miaka ya 81 mpaka 2012, ambao kiukweli ndio wengi ambao tuko nao katika vyuo vyetu. Hasa hawa wa kizazi Z ndio ambao wengi sasa hivi wako vyuoni. Unaona wanafunzi wa shahada za awali, miaka, ukiona mwanafunzi wa miaka 25 kwa huku mimi niliko utaona ni wachache sana. Inawezekana huko nyumbani hali ni tofauti kidogo. Basi tuendelee na mada. Sasa tunapozungumzia watu wa kizazi Z kwa mfano, ndio ambao sasa hivi ndicho kizazi ambacho sasa hivi kina watu wengi kuliko vizazi vingine vyote. Kwa hivyo kizazi Z ndo hiki hapa ambacho kiko kwenye haya mabano hapa, kina watu wengi sana, na takwimu zinaonyesha kwamba Afrika ndiyo ambayo ina vijana wengi wa miaka 9 hadi 24, wengi sana kuliko hata mabara mengine. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie kwamba tuko katika dunia ambayo tunashughulika na vijana wengi ambao wako katika umri huo, na tutajifunza kidogo kuhusu vijana hao. Vijana hao wamekutwa katika mapinduzi makubwa ya kielimu.
Mapinduzi hayo tunayaona katika hii picha ambayo mara nyingi napenda kuitumia sana katika mawasilisho yangu, picha ambayo inaonyesha mapinduzi ya kielimu kule ilikotoka mpaka ilikofika. Mapinduzi ya kielimu kule ilikotoka mpaka ilipofikia sasa. Kwa hivyo vijana hao au wanafunzi wa kizazi Y na kizazi Z wakoje hasa? Kwanza, tafiti zinasema kwamba ni wataalamu wa teknolojia kwa sababu wamezaliwa wakati teknolojia hizo zipo. Lakini pili, sio watu wa kutulia. Wana pilikapilika nyingi sana. Wana muda mwingi wa ziada ya utambuzi. Hii ni cognitive surplus. Tunapozungumzia cognitive surplus tunazungumzia ule muda ambao mtu anakuwa nao wa kufanya shughuli nyingine za kidijitali za kuwasaidia watu wengine kujifunza na kadhalika. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho tunakizungumzia kuhusu ziada ya utambuzi. Hii ni tafsiri yangu ya cognitive surplus. Hawa watu wa kizazi Y na kizazi Z wanapenda sana uvumbuzi, innovation. Si wavumilivu, wanapenda mambo ya papo kwa papo. Kama ni darasani ukisahihisha daftari lake, anataka umpatie haraka, hataki kuvumilia kungoja sana kwa siku nyingi. Wanataka mambo yafanyike kwa haraka. Wanapenda sana kushirikiana na watu wengine. Yaani hawapendi kusoma kipekee pekee, wanataka wasome na wengine, wafanye shughuli zao nyingine na watu wengine. Hata kutazama movie katika Netflix, anaalika kundi zima, hey, njoni tutazame Netflix hapa. Na hao watu ni raia wa kidunia na si wa kitaifa. Kwa hivyo kama kuna watu wa namna hiyo Tanzania, usiwaone kama ni Watanzania tu, ni raia wa dunia nzima, kwa sababu wamekuwa kipindi cha kidijitali, dunia iko mkononi. Kwa hivyo wanajua mambo ambayo yanaendelea upande mwingine wa dunia, upande mwingine wa bahari. Sasa mtafiti mmoja, mwandishi mmoja akaandika kuhusu elimu ya karne ya 21, kuwafundisha hawa vijana wa kizazi Z na kizazi Y. Akasema kwamba elimu ya karne ya 21 si kama kujaza kimiminika kwenye chombo, kujaza maji kwenye ndoo au kwenye galoni, si kama hivyo. Bali ni nini? Anasema bali ni kama kufungua mlango ili watu waingie. Hiyo ndiyo maana ya elimu katika karne ya 21, na tunajua karne ya 21 ndio karne ya vijana hao sasa wa kizazi Z na kizazi Y. Kwa hivyo elimu ya karne ya 21 si kama kujaza kimiminika kwenye chombo, bali ni kama kufungua mlango ili watu waingie. Sasa mimi ninapenda kutumia picha hii na kuelezea swala hili vizuri zaidi, kwamba hata pengine si kama kufungua mlango, lakini ni sawa na kuwajengea bomba la maji, kuwawekea bomba la maji mahali ili waje wajichotee maji wanavyotaka. Kwa hivyo wanaweza wakaja wakachota, wakiamua kuja sasa wanaamua kuja na chombo wanachohitaji. Wengine wanakuja na chombo kikubwa, wengine wanakuja na kidogo, wengine wanataka kunywea hapo hapo, wengine wanataka kunywea mbali, wengine wanakuja na marafiki kama hivi, wengi wanachota kwa wakati mmoja, labda wanakunywa wote. Mwingine anakuja na lichombo likubwa na anakunywa maji yake hapo. Ndivyo elimu ya karne ya 21 ilivyo, kwamba watu wapewe ule uhuru wa kunywa, waamue wanataka kunywa kiasi gani, lakini pia waamue kama wanataka kunywa au hawataki kunywa. Hilo ni swala lingine la muhimu sana. Sasa hao ndio watu ambao tunawafundisha, wako hivyo, wana mitazamo ya namna hiyo. Kwa hivyo hilo ni lazima tuliweke katika mawazo yetu. Sasa kuna masuala ibuka ya kiuluko, na hili neno uuluko pengine unalisikia kwa mara ya kwanza, ni neno ambalo nimekuwa nikilitumia mara kwa mara kwenye mawasilisho yangu, na nimelitengeneza tu neno hili kuwa mbadala wa computer assisted language learning. Na kwa Kiswahili neno uuluko ni ujifunzaji na ufundishaji wa lugha kwa kompyuta. Ujifunzaji na ufundishaji wa lugha kwa kompyuta, uuluko. Sasa kuna masuala ibuka yanayohusiana na uuluko, yanayohusiana na computer assisted language learning. Na ninapozungumzia computer assisted language learning, mjue kwamba tunazungumzia field kubwa sana. Tunazungumzia taaluma kubwa sana hasa katika nchi za Marekani na Ulaya. Ni taaluma kubwa sana kwa kweli. Sasa hapo tuna vitu kama akili ghushi, tuna vitu kama uhalisia pepe, Tuna vitu kama ujifunzaji tohozi, tuna vitu kama darasa geuzo, tuna vitu kama data kubwa, tuna vitu kama mifumo ya ufundishaji, tuna vitu kama elimu pepe, tuna vitu kama michezo ya kidijitali, tuna vitu kama mitandao ya kijamii, tuna vitu kama STEAM ambayo ni Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics. Nadhani nilisahau kuweka mathematics hapa, lakini inahusisha hivyo vitu vyote hapo. Na kama ulikuwa hujui, hii A inaongezwa tu na watu wa kisasa, lakini mwanzoni ilikuwa ni STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Arts imeongezwa hivi karibuni kwa sababu wanadai kwamba ili hawa watu waweze kufanya vizuri katika maeneo haya ni lazima wajifunze sanaa, wapate sanaa za ubunifu, wajue kuwa wabunifu, ili waweze kutengeneza mambo ya kisayansi ambayo yanaweza kusaidia jamii. Na kitu kingine cha muhimu ni MOOCs, Massive Open Online Courses. Hizi ni kozi za wazi za kimtandao ambazo zinatolewa kubwa sana. Tutazungumzia hizo kidogo. Sasa haya ni masuala ibuka, haya ni masuala ibuka ya kiuluko, lakini kusema ukweli yako mengine mengi zaidi ya haya. Haya tu nimeyachagua machache, na hata hivyo sitaweza kuyazungumzia haya yote kwa sababu muda usingetosha. Hata kama tungekuwa na muda wa siku mbili kuyazungumzia haya kwa undani haitawezekana. Kwa hivyo nitazungumzia machache ambayo nadhani yanaweza yakachokoza fikra zetu kidogo, na baada ya hapo tutaelekea katika mijadala. Sasa elimu pepe au mtandao, hili ni swala ambalo linafahamika kwa wengi, lakini nimeona niligusie kidogo kwa sababu tunapozungumzia elimu pepe tunazungumzia kufundisha masomo yetu mtandaoni. Sasa hivi tunazungumzia kukipaisha Kiswahili, kukipeleka kimataifa. Je, ni kwa kiasi gani tumejiandaa kutoa masomo ya Kiswahili mtandaoni? Tunataka tufundishe Kiswahili kimataifa, lakini tunataka wanafunzi waje Tanzania au waje Kenya au sisi tuende kule waliko, lakini hatufikirii kutengeneza mifumo ambayo inaweza kuwafikia wanafunzi kule waliko ikitoka huku sisi ambapo tuko. Kwa hivyo hili ni swala la msingi sana, kunradhi. Ni swala ambalo tunatakiwa kulifikiria sana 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 na tulifikirie kwa uhakika. Sasa hiyo inanipeleka katika hoja nyingine inayofanana na hiyo, Massive Open Online Courses ambayo kwa kifupi inaitwa MOOCs. Sasa tunapozungumzia MOOCs tunazungumzia masomo ya wazi ya kimtandao makubwa sana. Yako kama matatu ambayo nimeorodhesha hapo, lakini Coursera ndiyo ambayo ina somo kubwa, ina watu wengi sana, ina idadi ya wanafunzi zaidi ya milioni 4. Wote wanasoma kozi mbalimbali kuanzia za lugha mpaka za sayansi, za hisabati, kila taaluma iko humo katika Coursera. Hata mimi ni mdau wa Coursera kwa sababu kuna kozi chache ambazo ninapenda kuzisoma humo. Mimi ninapenda kujifunza sana mambo ya kompyuta, kwa hivyo ninapohitaji kujifunza study fulani hivi, basi ninaenda huko katika Coursera na ninachukua hiyo kozi. Hata sasa hivi kuna kozi ambayo ninachukua katika Coursera. Sawa sawa, basi hizi ni nafasi nyingine pia ambazo zinawapatia walimu fursa ya kutengeneza kozi na kuzitoa bure kwa wanafunzi wengi, ama wao wenyewe kuchukua kozi hizo ili kujielimisha zaidi. Kwa hivyo walimu wanaweza wakawa wanafunzi, lakini pia wanaweza wakawa walimu katika mifumo hiyo, au wakatengeneza hata mfumo wao mwingine wa kawaida wa MOOCs. Inawezekana usiwe mkubwa, lakini hebu fikiria kama tuna MOOC ya Kiswahili ambayo ina wanafunzi kama 50,000 hivi dunia, kutoka dunia nzima, kwa kila mahali duniani. Hayo yatakuwa ni mafanikio makubwa sana. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa pia tulifikirie tunapoangalia upande huo. Sasa kuna hii mada ya darasa geuzo, flipped classroom. Hizi ni tafsiri zangu za hizi istilahi za Kiingereza. Kwa hivyo darasa geuzo ni darasa ambalo limegeuzwa. Na nitaelezea kwa ufupi sana kwamba kwa nini linaitwa darasa geuzo au flipped classroom. Darasa kwa kawaida, darasa la kawaida Mwalimu akifika darasani, wanafunzi wanakaa, wanamsikiliza mwalimu anatoa mhadhara. Mwalimu akishamaliza kutoa mhadhara, anawapatia wanafunzi kazi ya nyumbani. Akishawapatia kazi ya nyumbani, wanaenda wanafanya kazi ya nyumbani, na wakishafanya kazi ya nyumbani wanamrejeshea mwalimu kile walichokifanya. Labda mwalimu anaenda anasahihisha. Hilo ndilo darasa la kawaida. Katika darasa geuzo, mambo yanakuwa tofauti. Kile ambacho kingefanyikia nyumbani kinafanyikia darasani, na kile ambacho kingefanyikia darasani kinafanyikia nyumbani. Ndio maana ikaitwa darasa geuzo. Na hapo tunachokiona ni kwamba kwa mfano mwanafunzi anatazama mihadhara akiwa nyumbani, mihadhara yote ya darasa. Akienda darasani ni kufanya mazoezi katika muktadha wa lugha. Mwanafunzi anaenda anajifunza habari zote za sarufi, msamiati na vitu vingine vingi nyumbani. Akija darasani hivyo vitu alishajifunza tayari, anafanya mazoezi zaidi ya lugha, kutumia ule msamiati na zile sarufi alizojifunza akiwa nyumbani kwa ile mihadhara, na kuanza sasa kuziweka katika mazoezi zaidi. Hiki ndicho ambacho kinafanyika katika darasa geuzo. Mnaona hapa kuna wanafunzi kwa mfano, hawa ni wanafunzi, labda tuseme ni wanafunzi wa lugha hawa. Hili ni kundi ambalo wanajadili, wanajifunza kwa pamoja. Kuna kundi lingine liko nyuma pale, kwa sababu tayari walishafanya mazoezi ya namna, walishatazama mihadhara iliyokuwa inahitajika wakiwa nyumbani. Je, tunatumia darasa geuzo? Hii ni aina ya ufundishaji ambayo inatumika sana sana duniani kwa kipindi hiki na imesaidia watu wengi sana. Sawa sawa. Sasa kitu kingine ambacho nitaka tukigusie kidogo katika zile mada ibuka, masuala ibuka ambayo niliyataja awali ni masuala ya mitandao ya kijamii. Tunajua mitandao ya kijamii imebeba watu wengi sana. Hata wengi wetu tuliokuwa hapa mnaonisikiliza, mnajua kabisa mko kwenye hii mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa sana. Oh, inaonekana hapa nilisahau kuweka WhatsApp. Lakini nayo ni sehemu ya mitandao ya kijamii. Inawezekana unashangaa kwamba huu ni mtandao gani, lakini ni Clubhouse, na hii ni TikTok, hii ni Viber. Siku hizi sioni kama ina nguvu sana, lakini Viber ipo na Telegram ipo, na kadhalika. Sasa katika mitandao ya kijamii nadhani hii sio hoja tena. Kila mtu anajua mitandao ya kijamii ina nguvu kiasi gani. Si katika ufundishaji tu, lakini katika mawasiliano kwa ujumla. Na kitu chochote ambacho kina nguvu katika mawasiliano kinaweza kikatumika vizuri sana katika kufundishia. Ni sisi walimu kwamba je, tunajua kwamba tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii kutekeleza matakwa yetu, mahitaji yetu? Lazima kila kitu kifanyike katika misingi inayotakikana. Lakini je, tunajua hilo kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu kubwa sana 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 ya mifumo ya ufundishiaji katika vyuo vikuu na katika taasisi nyingine za kielimu. Sasa kuna takwimu hapa ambazo ningependa uzione. Hizi ni takwimu zinazoonyesha jinsi ambavyo watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakiongezeka mwaka hadi mwaka kuanzia mwaka 2016, bilioni 2.3 mwaka 2016 hadi bilioni 4.2 mwaka 2021. Na tunapozungumzia bilioni 4.2 tunazungumzia zaidi ya nusu ya wakazi wote wa dunia. Wakazi wa dunia kama bilioni 7 hivi. Kwa hivyo zaidi ya nusu ya wakazi wa dunia hii wanatumia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo utaona kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana, na hilo ongezeko linaendelea kuongezeka kila mwaka. Kila mwaka watu wanaongezeka zaidi. Kuna takwimu nyingine hapa ningependa uzione. Hii ni takwimu inayoonyesha jinsi watu wanavyotumia mitandao ya kijamii sehemu tofauti tofauti duniani. Watu wanavyotumia aina tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Lakini kwa ujumla kuna asilimia 98 ya watu ambao wako katika mitandao ya kijamii, watu bilioni 4.1 Januari 2021, zaidi ya asilimia 98, karibia 99 wako wanatumia mitandao ya kijamii kila wakati, wakati wote. Sasa huu mchoro hapa au hii picha hapa inaonyesha jinsi ambavyo watu wanatumia mitandao mbalimbali ndani ya dakika moja. Kwa hivyo ndani ya dakika moja hivi vitu vyote ambavyo vimewekwa hapa vinatokea. Sasa mimi ngoja nikupeleke kwa vile vitu ambavyo najua unavifahamu. Twende kwa mfano kwa WhatsApp na Facebook Messenger hapa. Kuna kuwa na jumbe milioni 59 zinatumwa kila dakika moja, milioni 59. Ukienda kwenye nini Instagram kuna jumbe 694,000. Watu wanafungua, sio jumbe, watu wanafungua mara 694,444 kila dakika moja. Ukiangalia huko kwenye Twitter huko utaona mambo yake vile vile. Utaona kila mahali kuna vitu vingapi ambavyo vinafanyika ndani ya dakika moja. Kwa hivyo mnaweza mkaona kwamba huu muda unaotumika hapa unaweza ukatumikaje zaidi kwa masuala ya kielimu, na watu wengi wengi sana wanajaribu kuangalia kwamba ni jinsi gani wanaweza wakaenda wakavuna kwenye huo uwekezaji huo wa watu katika mitandao ya kijamii. Wanawezaje wakaenda kuvuna kamuda kidogo hapo ili wakatumia katika masuala ya kielimu na kitaaluma. Sasa swala lingine, mada nyingine au swala ibuka lingine ni mifumo ya ufundishaji au LMS, Learning Management System. Tunapozungumzia mifumo ya ufundishaji tunazungumzia mifumo ya kikompyuta au ya kidijitali ambayo walimu na taasisi wanaitumia kwa ajili ya kusimamia na kuendeshea mafunzo mbalimbali na masomo mbalimbali. Kwa hivyo mwalimu ana akaunti yake kama mwalimu na kozi yake humo, na hapo ndipo anapokutana na wanafunzi, anaweza kuwawekea matini za kusoma, akawekea mazoezi, akawawekea alama zao na kusahihisha kazi zao zote. Kwa ujumla, mifumo mingi ya ufundishaji inabeba karibia kila kitu ambacho ungeweza ukakifanya. Na kwa wale ambao wanawaza kuwa na madarasa ya mtandao, huwezi kuwa na darasa la mtandao kiukweli likawa darasa zuri kama hauna mfumo wa ufundishaji, lazima uwe nao. Sasa kuna mifumo kadhaa ambayo nimeiweka hapa. Hii ni michache tu, lakini ndiyo ambayo inafahamika kwa kiwango zaidi. Kuna Canvas ambayo inapata nguvu kubwa sana kipindi hiki. Kuna Blackboard ambayo nayo wamekuwa kwenye soko kwa muda mrefu. Kuna Moodle, kuna Edmodo, kuna Desire to Learn na Schoology. Sasa Moodle inawezekana wengi wenu mnaifahamu vizuri kwa sababu inatumika sana Afrika Mashariki, japo vyuo vingine vinaitumia kwa majina tofauti, wanabadilisha majina yao ya mifumo hii. Najua Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaitumia pia hii. Najua Chuo Kikuu Huria wanatumia hii pia. Najua kuna vyuo vingine Kenya najua vinatumia hii. Nadhani Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar kama sikosei wanatumia hii pia. Moodle inatumika tu katika namna tofauti, kwa majina tofauti, lakini ni ile ile, na nadhani vyuo vingi vya Afrika vinaitumia sana kwa sababu ni ya bure na gharama zake kama zipo basi itakuwa ni kidogo sana. Lakini kiukweli ni kwamba ni mfumo bure kabisa. Ni sawa na hii Canvas vile vile. Sawa, sasa kitu kingine ambacho ni cha muhimu hapo ni hiki ambacho nimekitafsiri kama ujifunzaji zamivu, immersive learning. Unapoingia katika uhalisia au katika mazingira halisi ili kujifunza, ili kupata ule uzoefu halisi. Na hapa kumegawanyika, uhalisia huu umegawanyika mara mbili. Kuna uhalisia ongevu augmented reality na uhalisia pepe, virtual reality VR. Sasa AR na VR ni tofauti. Uhalisia ongevu ni kama huu hapa kwamba watu wanaweza wakakutana wakafanya kazi kama hizi kwa kutenda moja kwa moja. Hiyo ni augmented reality au uhalisia ongevu. Tunapozungumzia uhalisia pepe, ni watu wanavaa hiki kifaa hapa, unakivaa machoni, na una speaker hapo, alafu kinaunganishwa na kompyuta, labda kuna video ambayo iko inaunganishwa pale. Unapoitazama ile unakuwa kama uko kwenye kile chumba ambacho tukio linatokea. Kwa kweli wale ambao wamepata nafasi ya kuiona hiyo wanaweza wakaeleza kwamba ni uzoefu wa aina yake, ni uhalisia wa aina yake. Mimi nayo ya kwangu hapa sio ile ya bei kali sana, lakini ni hii hapa ambayo ninaitumia kwa shughuli zangu kidogo kidogo, na kama ningekuwepo hapo ningejaribu kuwasaidia mupate ile ladha ya virtual reality ilivyo. Kwa kweli ni kitu ambacho nadhani wengi wangependa. Sasa katika ujifunzaji wa lugha unaweza ukatumia uhalisia pepe kuwasaidia wanafunzi kuingia katika uhalisia. Kwa mfano unaweza ukawapeleka wanafunzi Dar es Salaam wakiwa Marekani, au unaweza ukawapeleka wanafunzi wako Japani wakiwa Dar es Salaam. Kwa kucheza tu video fulani pale na kuwavalisha. Ni video maalumu lakini ambazo zinatengenezwa kwa kutumia maalumu zinazotumia haya malens. Kwa hivyo sio video yoyote ambayo unaweza ukaitazama kwa hizi lensi za uhalisia pepe. Lakini ni kitu ambacho siku moja nitakuja nayo tukiwa kwenye makongamano yetu mengine, pengine wale ambao watakuwepo, Mungu akijalia, basi watapata fursa ya kuona hilo. Sasa akili ghushi, hili ni swala nyeti sana kwa kweli. Hii ni jambo nyeti sana, lakini tutumie tu neno ambalo linafahamika kwa wengi, ni roboti. Au kitu chochote ambacho kimetengenezwa kimeprogramiwa na kwa kompyuta, lakini kinaweza kufanya mambo. Kwa hivyo, kwa mfano hili roboti hapa linafundisha hisabati hapa. Na hasa Marekani wameanza kuzitumia sana kwenye taasisi mbalimbali. Sijaona hapa kwetu ikitumika, inawezekana kuna idara zinatumia, sina uhakika sana, lakini zinatumika sana katika vyuo vingi, ama kwa majaribio au kwa uhalisia, vinaingia kufundisha wanafunzi, hasa maeneo ambayo yana upungufu wa wanafunzi. Lakini zinasaidia, hizi akili ghushi zinasaidia kufanya shughuli nyingine za kiutawala kama kusahihisha kazi za wanafunzi, zinatumika pia kutengeneza matini janja, smart content. Zinatumika pia kusaidia mwanafunzi mmoja mmoja pale anapohitaji na kadhalika. Zinaitwa akili ghushi kwa sababu zina akili kama za kibinadamu lakini zimetengenezwa. Ni ghushi, sio binadamu kweli. Lakini zinaweza kufanya mambo mengi ambayo binadamu anaweza kuyafanya au kwa usahihi zaidi kuliko hata binadamu. Sasa hili ni swala kubwa sana katika ujifunzaji wa lugha, na ni lazima tujue namna ya kuelekeza wanafunzi wetu huko, kwa sababu wanaenda huko, na sisi walimu tunatakiwa tujue kwamba hizi ni teknolojia ambazo zinakuja kwa kasi sana, hatuna namna ya kuzikimbia. Sasa tunapozungumzia akili ghushi, tunaweza pia tukazungumzia kidogo ujifunzaji tohozi au adaptive learning. Ujifunzaji tohozi unatumia akili ghushi, mifumo ya kikompyuta kuchanganua wanafunzi na kujua wanafunzi wana utofauti gani, wanapendelea nini, na wanafunzi wana makwazo gani, na kuhakikisha kwamba inatengeneza matini ya wanafunzi hao kujifunzia kwa kadri yule mwanafunzi alivyo. Kwa hivyo katika darasa la kawaida mwalimu anapanga matini, anayapanga vizuri. Kwanza anayatafuta, kisha anayapanga, anayahariri vizuri, alafu anajibu wanafunzi wote mwenyewe. Huyo ni mwalimu. Alafu wanafunzi wanafanya nini? Kila mmoja anapewa matini hayo hayo. Na kama umekosa, hujaelewa vizuri, hiyo wewe ishakupita hivyo, kwa sababu darasa litaendelea. Umeona? Lakini katika ujifunzaji tohozi, mwalimu yeye anaamua tu kwamba anafundisha nini, alafu kisha na akili ghushi inatafuta matini ambayo yanafaa zaidi, na inayaleta hapo katika mawazo ya mwalimu kwamba mwalimu ana mawazo haya, matini haya ndiyo yanayofaa. Hii ni teknolojia ambayo ni aina yake, kwa sababu inasaidia sasa. Baada ya hapo inaenda inaangalia kila mwanafunzi ana changamoto gani, mwanafunzi anapendelea kusoma kipi, kusoma vipi, alafu inamsaidia mwanafunzi, inampa matini yale ambayo mwanafunzi atayafurahia, na kuhakikisha kwamba mwanafunzi anatumia matini tofauti na ya mwingine labda, lakini bado anafikia lile lengo la kujifunza. Hii mada nayo ni ndefu sana, ujifunzaji tohozi, kwa hivyo hatutakuwa na nafasi ya kuzungumzia hayo. Naam, sasa ukweli ni kwamba ni mambo mengi, lakini je, tuko behewani ama tushaachwa? Hizo mada ambazo nimeziweka hapo kwa ufupi tu kidogo, baadhi nimezionyesha kwa ufupi hapo.
Je, tunazo katika Afrika Mashariki? Hili ndilo swala ambalo tunatakiwa kuliangalia. Ukweli ni kwamba ukiniuliza swali hili nitasema tumeachwa. Tumeachwa. Hatuko behewani. Tumeachwa kwa sababu bado tukiangalia mijadala yetu mingi ya masuala ya uuluko, masuala ya teknolojia na ujifunzaji tunayoizungumzia bado iko katika viwango vya chini. Ile mijadala ambayo imekuwa ya siku nyingi sana, ambayo ni kama imeshapitwa na wakati kwa namna fulani. Si kama imepitwa kabisa, lakini angalau sio ile ambayo ina nguvu tena katika taaluma na katika pedagojia. Sasa tunapohitaji kuwa kwenye behewa, tunatakiwa tufikirie kwamba je, ni namna gani tunaweza tukaleta angalau hizo mada katika mijadala yetu na katika tafiti zetu na mambo mengine mbalimbali. Nadhani hilo ni swala ambalo ni la msingi sana. Lakini kuna hali gani katika taaluma za lugha na taaluma za Kiswahili katika Afrika Mashariki? Sasa hali halisi katika taaluma za lugha za Kiafrika na Afrika Mashariki iko hivi. Hii ni chapisho ambalo mimi na rafiki yangu anaitwa Mose tulilifanya mwaka 2017, 2016 nakumbuka, likachapishwa 2017. Hali ya sasa iko hivi. Katika taaluma za ufundishaji lugha za Kiafrika, taaluma hizo hazijatumia kikamilifu fursa za teknolojia ambazo zimefanikisha maeneo mengine ya kitaaluma. Kwa hivyo hatutumii fursa za kiteknolojia zinazopatikana. Lingine, wakufunzi wa lugha za Kiafrika wanaonekana kusitasita kuchangamkia fursa. Yaani wanasitasita tu, wanakusitasita kwingi na kukaidi. Yaani wengine hata ni wakaidi tu bila sababu yote. Hilo ni swala lingine ambalo lipo, tuliona hivyo. Na tulipoangalia katika masuala ya ujuzi na stadi za ujifunzaji na ufundishaji wa lugha kwa kompyuta, tuliona pia kwamba kuna woga wa hali ya juu. Watu hawana stadi, hawana hata ujuzi wa kutosha, lakini wanaona mambo ni magumu tu. Wana mitazamo yao ya kiteknolojia ndiyo inayojitokeza zaidi na inayosababisha zaidi mashaka yanayokuwepo kuhusiana na teknolojia. Kwa hivyo hiyo ndiyo hali halisi na ndiyo hali halisi ambayo najua pia ipo katika Afrika Mashariki. Watu wengi wanaogopa ogopa, wanasita sita, wengine wanafanya makusudi kabisa, wanaamua tu kukaidi. Ni kama wanaona bana, mimi sitaki kuhangaisha akili yangu. Sasa mambo muhimu ya kuzingatia, nyakati zinapobadilika, mahitaji nayo hubadilika. Kwa hivyo kwa kweli kama tunataka kuingia kwenye behewa na kwenda, inabidi tubadilike na wakati. Kama wakati umebadilika, tunatakiwa na sie tubadilike. Tuwe na mbinu za kufunzia za nyakati zote. Mbinu zetu ziwe zinatumika kila wakati, sio wakati wa uviko 19 tunashindwa kabisa, hatuwezi. Wakati wa raha na furaha darasani tunaweza. Tuwe na mbinu mbadala ambazo tunaweza kuzitumia katika maeneo mbalimbali. Lakini tufikirie upya ufunzaji wetu. Je, tuna malengo madhubuti? We have a focus. Tuna malengo madhubuti? Je, tuna ufunzaji ambao unafaa? Je, ufunzaji wetu ambao tunautumia, mbinu zetu tunazozitumia zina dalili yoyote ya kuzaa matunda bora na bila jasho jingi? Kwa sababu unaweza ukazaa matunda kwa kutumia jasho jingi sana. Je, tunaweza kupata matunda bora bila jasho jingi? Na lazima tujue pia kuunda mafunzo yenye kutia mshawasha. Mafunzo ambayo yatahamasisha wanafunzi, kuwatia hamasa, yanayoweza kuimarisha mahusiano ya wanafunzi na wanafunzi, wanafunzi na mwalimu, wanafunzi na jamii na kadhalika. Mafunzo hayo yatilie mkazo utamaduni wa ushirikiano, utamaduni ule ambao unatakikana katika ujifunzaji wa kipindi cha kizazi Y na kizazi Z. Lazima, kwa sababu watu wanataka kushirikiana. Alafu mafunzo hayo tunayoyaunda yawe na uhalisia. Sio mafunzo ambayo yamekaa kinadharia sana, hapana. Yawe na uhalisia. Mafunzo hayo yavune ziada ya utambuzi, ile cognitive surplus nilioizungumzia awali, tuivune hiyo. Kuna wanafunzi ambao wanayo nyingi tu, Tuhakikishe tunaivuna, tunatengeneza mafunzo ambayo yanatuwezesha kuvuna hiyo, ili iwasaidie wale wanafunzi ambao na watu wengine ambao wangeweza. Mimi ningeweza nikawapa mifano mingi ambayo ninaitumia hata katika kufundisha na ambayo kwa kweli imekuwa ikizingatia hayo, lakini muda hautatosha. Sasa changamoto kuu kwa Afrika Mashariki, ujuzi kwa watu wetu wengi, ujuzi. Watu wana ujuzi wa baadhi ya mambo muhimu katika uluko. Watu wanayo ujuzi. Ukiwauliza kuhusu masuala ya kompyuta na teknolojia katika ufundishaji, wanaweza kueleza mambo. Lakini ukweli ni kwamba ujuzi huo uko katika maeneo yale yale yaliyozoeleka tu, yale ya kawaida kawaida sana. Hakuna ujuzi katika maeneo yaibukayo. Haya maeneo ya masuala ya akili gushi, masuala ya darasa geuzo na nini na mengine hayo, bado watu wengi wanayaona kama hayapo. Na ndio maana swali likauliza kwamba je, kweli tuko behewani ama tushaachwa? Na katika study, tunapozungumzia study tunazungumzia ule uwezo wa walimu kutumia ujuzi wao kufanya mambo ya kiuluko. Yaani sio tu kujua, lakini je, wana huo uwezo wa kutumia ujuzi wao na kufanya mambo? Kuna tofauti kubwa kati ya ujuzi na study. Kinachoonekana katika ujuzi sicho ambacho kinaonekana katika study. Walimu wengi katika Afrika Mashariki wanaonekana kuwa na changamoto hiyo, na hii nasema wanaonekana kwa sababu ndicho tunachokiona, tunachokishuhudia pia katika mijadala ya hapa na pale katika makongamano. Wakati wengi wanajua mengi kinadharia, ni wachache sana wawezao kuyafanyia kazi katika muktadha halisia. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine ziko katika masuala ya ujasiriamali na uvumbuzi. Napozungumzia uvumbuzi nazungumzia innovation. Kwa hivyo hakuna uvumbuzi. Walimu wengi hawapendi kujihusisha na uvumbuzi. Wanafikiri hao ni watu wa science tu ndio wanaoshughulika na mambo ya uvumbuzi. Sasa juhudi zao katika kuvumbua mambo zimekuwa hafifu sana walimu hao. Sasa tukiangalia katika mafunzo katika uluko, hakuna mafunzo ya kutosha. Najua wengine wanaweza kusema mafunzo yapo, lakini ukweli ni kwamba hayapo ya kutosha au ya kina. Mafunzo mengi yanafanyika kinadharia tu na watu hawapati nafasi ya kufanya mazoezi ya kutosha na kuweza kufanya mambo wao wenyewe. Wengi wanayachangamkia mafunzo ila viwango vya utolewaji mafunzo haviridhishi bado. Hilo ni tatizo kubwa ambalo kwa kweli linapaswa kuangaliwa. Sasa kuna vikwazo vingine ndio vipo. Woga, watu ni waoga. Yaani mtu anaogopa tu teknolojia. Mimi usiniletee teknolojia. Mimi hayo mambo siyawezi. Hayo mambo hayo, tumtafute Filipo tu hapo bwana. Yaani watu ni waoga hata yale mambo ambayo wanaweza kukabiliana nayo. Umeona? Waoga tu. Ukishamuonyesha hicho kitu amechanganyikiwa kabisa, ni kama anaona mbingu imegeuka kabisa. Lakini tuna tatizo kubwa sana la ukata na ukosefu wa vifaa, na hili nimeona katika chapisho ambalo limefanywa na Daktari Mariam na wenzake kadhaa, wakizungumzia mifumo ya ufundishaji, jinsi ambavyo inaathiri watu hawana vifaa, watu hawana intaneti, watu hawana umeme, vitu vya namna hiyo vinaathiri sana masuala mengi. Na mimi pia nilifanya utafiti miaka michache iliyopita katika Afrika Mashariki. Hiyo ni changamoto ambayo iliibuka sana, niliona sana kwa kweli kuna ukosefu wa vifaa. Lakini kuna tatizo kubwa sana na hapa mtaniwia radhi, lakini itabidi niseme ukweli kwamba kuna tatizo kwa walimu wa Kiswahili. Nadhani wanaonyesha kutopenda kujifunza ya taaluma nyingine. Watu wanaridhika tu na kujifunza kuhusu fasihi, na sitaki kusema kwamba kujifunza fasihi ni vibaya. Kujifunza kuhusu isimu, watu wanataka kujadili na kukosoana watu wanapozungumza Kiswahili ambacho kimepinda kidogo. Yaani hicho ndicho kitu watu wanachofikiria sana. Lakini watu hawataki kujifunza taaluma nyingine. Nenda ukajifunze kidogo kuhusu masuala ya kompyuta. Nenda kwenye makongamano yanayowahusu watu wa elimu, taaluma za elimu, hata kama wewe hauko katika taaluma hiyo. Jichanganye na watu wengine. Hapa nyinyi mnaonisikiliza, inawezekana kuna wengi ambao hawajawahi kwenda kwenye kongamano lingine lolote lile isipokuwa kongamano la Kiswahili tu. Sasa ukweli ni kwamba kuhudhuria kwenye makongamano ya Kiswahili ni muhimu sana. Lakini kama hilo ndilo kongamano pekee unalohudhuria, usitarajie kuwa na mabadiliko makubwa. Angalia kongamano lingine linalochanganya taaluma kidogo, ushiriki pia huko. Itakusaidia sana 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 sana. Sasa kuna modeli ya maandalizi ya uluko. Vyuo vingi havina kozi hii, na kwa kweli ninafikiri kuna haja ya vyuo kufikiria kuanzisha programu ya uuluko, yaani mtoe shahada ya umahiri katika ufundishaji na ujifunzaji wa lugha kwa kompyuta. Inawezekana kuna vyuo vipo, lakini kama vipo ni vichache sana katika Afrika Mashariki. Hii ni programu imeshakuwa maarufu sasa katika vyuo vingi vya Kimarekani na inawasaidia watu sana. Sasa ukiangalia hapa, hii ni modeli ambayo tulichapisha. Kwa kweli sitakuwa na muda wa kuionyesha, na pia iko kwa Kiingereza. Inazungumzia ujuzi katika uuluko, CALL knowledge na study katika uluko. Hii ni CALL skills. Na unapoangalia yote hayo yanahitajika katika kuwafundisha watu. Kwa hivyo tunapofanya warsha, tunapotoa kozi mbalimbali vyuoni, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunazingatia ujuzi na stadi. Lakini ujuzi na stadi pia imegawanyika katika makundi matatu matatu. Kuna swala linalohusika na masuala ya technical, ya kiufundi, kuna yale yanayohusika na masuala ya kipedagojia na ya swala ya kijasiriamali. Hayo mambo yanatakiwa yote yawekwe humo. Yaani watu wanapofundishwa wafundishwe hivyo vitu, wapewe kama package nzima iwasaidie kufungua vichwa vyao, na hiyo itawasaidia kuwa watu wazuri sana katika uluko. Sasa sina muda wa kutosha, sitaizungumzia hii sana, lakini tunaweza tukaizungumzia tutakapopata fursa wakati mwingine, miaka mingine. Sasa katika kumalizia, tungependa kuwakumbusha haya ni maneno ambayo tuliandika katika chapisho hilo la 2017 kwa walimu wa lugha za Kiafrika. Na nyinyi mpo kwa sababu nyinyi ni walimu wa lugha za Kiafrika, lugha ya Kiswahili. Tungependa kuwakumbusha wakufunzi wa lugha za Kiafrika kwamba matumizi ya teknolojia darasani siku hizi si suala la hiari, bali ni suala la lazima. Ni wakati mwafaka sasa taaluma ya ufundishaji lugha ya Kiswahili kutambua kuwa kupuuza teknolojia katika shughuli za ufundishaji na taaluma ni sawa na kuweka kombora hatari kuelekea katika taaluma yao. Kwa hivyo unapoweka ukaidi na kusitasita, unapokataa kutambua teknolojia katika shughuli za ufundishaji na taaluma, ni sawa na kuweka kombora kali na kulielekeza katika taaluma yako mwenyewe, utaiangamiza taaluma yako. Kwa hivyo jamani, ni lazima tukumbuke kwamba swala la uuluko ni swala la lazima kwa sasa hivi. Sio lazima kwamba chuo kitakwambia lazima, lakini taaluma ndiyo inayosema, mazingira ndiyo yanayokuambia. Sasa jamani, tuko pahala sahihi ama tumeshaachwa? Mimi napenda kusema kwamba tumeachwa kidogo, lakini hatujaachwa tukaachika. Bado tuna nafasi ya kuinuka na kufika kule ambako tunataka kufika. Sijui kama hapo nimeeleweka vizuri. Ni kwamba ukweli ni kwamba wenzetu wameenda mbali sana, sisi bado tuko kwenye yale mambo ya chini sana, lakini tuanzeni kupamba moto, Tuanzeni kufukuza na kuangalia kwamba wenzetu wako wapi sasa hivi. Kama wao wanatembea tembea, sisi tukimbie zaidi mpaka tuwakute. Tuna nafasi ya kufanya hivyo, tuna nafasi ya kuendelea, tuna nafasi ya kufika mbali zaidi. Ninashukuru kwamba tunakuwa na makongamano kama haya ambayo yanaibua hoja kama hizo, ni kutuamsha, kutuambia hey, tunahitajika kuamka na kuanza kufanya mambo. Kwa hivyo tuamkeni, tuangalieni boti nyingine ambayo inakuja sasa hivi, tupandeni hiyo boti, tusiachwe. Tuhakikisheni tunafika mwisho wa safari, lakini sio kufika tu, tufike kwa wakati unaostahiki, ili tusije tukachelewa sana tena tukaanza kupata matatizo njiani. Baada ya kusema hayo, natoa shukrani sana. Nakaribisha maswali kwa wale watakao kuwa na maswali au hoja mbalimbali kama zipo.